Kwa mfano, vita vingekuwa vinaanza leo, kwa maana kwamba labda watu ndo wamevurugwa, watu ndo wamechafukwa, vita ndo vingekuwa vimeanza leo, vile ambavyo nyewe mnaita vita vya tatu vya dunia. Ama ni kesi ya kwamba uvumilivu ukawashinda wanazengo, uvumilivu ukawashinda wakulungwa, wakachafukwa, wakaamua kuingia vitani, wakaamua kumalizana sasa kinaga ubaga, pasina kufichaficha, papesa papesa macho, waamue kumalizana. Na hakika, nina hakika ya kwamba taifa la kwanza kupigwa barani Ulaya, taifa la kwanza kupigwa kuchezea kichapo cha makombora ya nyuklia sio taifa lingine, itakuwa ni Uingereza. Itakuwa ni Uingereza. Uingereza itakuwa wa kwanza kabisa kupigwa. Yaani ile London pale ni ndani ya dakika 20 za kuhesabu pale Uingereza pale itakuwa ni lango la wauni, itakuwa pamegeuzwa kama chaka hivi ama kama jangwa la kule wapi kule Kalahari kule. Kwa sababu uhusiano wa Uingereza na Urusi umekuwa ukizorota, na Uingereza amekuwa akiuhujumu Urusi kwa kipindi kirefu, na Uingereza maana ukimtoa Marekani, watu wengi hawafahamu, watu wengi hawafuatilii, watu wengi hawajui vizuri mambo. Ukimtoa Marekani, taifa linalofuata, taifa linaloongoza kwa kihelehele, taifa linaloongoza kwa kihorohoro, taifa ambalo inaongoza kuisaidia Ukraine basi ni Uingereza. Ukimtoa Marekani, Uingereza ndo anayechukua nafasi ya pili kwa kuisaidia Ukraine, kwa kufadhili vita vya Ukraine, nafasi ya pili. Hawajakoma bado, uchumi wao umeyumba. Hawajakoma bado, hawana viongozi wanaoeleweka eleweka, viongozi wanaoingia sasa hivi Uingereza, yani viongozi wa michongo michongo Mwakilembe. Hawajakoma bado, bado hali ni mbaya, masikio yanaongezeka, lakini bado wameendelea kuwa na kihelehele cha kuendelea kuiunga mkono Ukraine ama kufadhili vita hapo Ulaya Mashariki. Sasa ni kwamba ni wazi kwamba kwa mfano Urusi akachafukwa kesho ama kesho kutwa, taifa la kwanza kupigwa kutia kichapo kitakatifu cha mbwa koko, basi itakuwa ni taifa so lingine ni taifa la Uingereza, kwa sababu imekumbukwa kwamba hata kipindi kile mpango mkakati unafanyika wa ovyo kigaidi, mpango uliofanyika mahususi kwa ajili ya kumshambulia mtoto wa mkongwe mwanafalsafa huyu mwanasiasa nchini Urusi Alexander Dugina, Daria Dugina alivyouawa na mwanamama Natalia, jasusi kutoka nchini Ukraine, akakimbilia Estonia. Inasemekana wazi kwamba aliyefanikisha, aliyesaidia mpango ule wa kuuawa kwa mwanamama Daria Alexander alikuwa ni Uingereza. Alikuwa ni Uingereza. Kwa hiyo kitokea ni kwamba leo hii Urusi amechafukwa, ameamua kuvurumusha makombora yake. Taifa la kwanza kupigwa kwa makombora na uhakika itakuwa ni taifa la Uingereza, kwa sababu ana kiholoholo. Lakini pia vile vile niseme wazi kwamba pia jaribio lililofanyika la kushambulia, la kigaidi kushambulia madarasa, kwa sababu wazungu wakishindwa vita, na niliongea siku moja hapa, mnakumbuka wanazengo, niliongea kwamba wazungu wakishindwa vita mara nyingi huwa wanaunda magaidi. Wazungu wanapona mambo magumu mara nyingi wamekuwa wakiunda magaidi. Watu wengi wanakuwa waelewi na watu wengi wanakuwa hawafuatilii mambo yanavyokuwa. Aliyehusika pakubwa kuunda mchakato mkubwa mpaka daraja la kule la Crimea likalipuliwa, inasemekana wazi kwamba Uingereza alishiriki kikamilifu. Wazungu wakishindwa vita mara nyingi huwa wanaunda makundi ya magaidi. Wazungu wanapoona hali ni mbaya, wameshindwa, wanaunda magaidi. Hata ukiangalia IS wameunda wao, Maimai hapo Kongo wameunda wao. Ukiangalia kule si Hamas wameunda wao, Hezbollah wameunda wao. Wazungu wakishindwa vita wanaunda magaidi. Hilo liko wazi na halina ubishi. Sasa ikatokea leo Urusi amechafukwa vibaya mno, amechafuka nyuma na mbele. Watu wa kwanza kutia kichapo na kupiga ukunga ni Uingereza, sio mwingine. Sasa angalia juzi kati hapa kuna tukio limepangwa, tukio la kihuni sana. Tukio limepangwa, drones zikatumwa kutoka usawa wa Odessa zikaenda kushambulia meli ya Urusi.
katika kushambulia meli vita ya Urusi. Na ghafla tu na Urusi na wataalamu baada ya kufuatia gundua kwamba kumbe aliyehusika pakubwa na mpango mkakati wa kushambulia meli ambazo zimekuwa zikilinda usalama katika Bahari Nyeusi ni Uingereza huyo huyo. Kwa hiyo Uingereza amehusika tena, drones ambazo zilitumwa, mpango uliofanyika wa kushambulia meli za Urusi ni Uingereza ndio amehusika pakubwa vile vile tena kwa mara nyingine tena. Urusi si atamfanya nini Uingereza? Urusi si atamfanya nini Uingereza? Sijui atamfanya nini. Sasa ushahidi umekusanywa, ushahidi umepatikana na imegundulika kwamba Uingereza ndo taifa ambalo amehusika pakubwa na kuishambulia meli ya kivita ya Urusi ambayo imetia nanga tangu mwezi wa kwanza mwaka huu hapo Bahari Nyeusi. Aliyehusika ni Uingereza. Mwisho wa siku Urusi akafanya uchunguzi wake, akapiga mkwara kwamba hakuna kusafirisha nafaka tena, kwa sababu tulikuonea huruma Ukraine ili angalau uuze bidhaa zako usije ukafa na njaa kama mbwa koko. Akapiga marufuku kwamba hakuna tena Ukraine kusafirisha nafaka kwa sababu wametumia vibaya nafasi hiyo. Itakumbukwa mwezi wa sita wa saba ulisainiwa mkataba, Umoja wa Mataifa ulikuwa pale, Uturuki ulikuwa pale, Urusi ulikuwa pale, ya kwamba basi chakula kisioze, chakula kisioze wanazengo, chakula hiki wapelekeni watu maskini wakale. Ukraine akaruhusiwa kusafirisha chakula kutoka Odessa kwenda Ulaya, kwenda Mashariki ya Kati na kuja Afrika. Japo kwa bahati mbaya sana nasikitika kusema kwamba chakula hicho ambacho kilikuwa kija Afrika wamekula manyang'au hapo bwana Ulaya. Nyewe wa Afrika huku mtakula mlikopeleka mboga. Mtakula mlikopeleka mboga huku nyewe wa Afrika. Sasa huko nchini Urusi, Vladimir Putin, balozi wa Uingereza ameitwa. Balozi wa Uingereza ameitwa, amekabidhiwa ushahidi, ushahidi wa kushikika, sio ushahidi wa maneno, ushahidi wa uhakika, ushahidi ya kwamba serikali yako Uingereza imehusika na kushambulia meli ya Urusi hapo Crimea. Ameitwa. Sasa Uingereza huyu baadaye pambana na mambo yake ambayo amemshindwa, kila siku anapindua pindua tu viongozi wanaweka wengine, kila siku anapindua pindua viongozi wanaweka wengine, mara Boris Johnson, mara si Theresa May, mara si Mary Elizabeth Truss, mara sasa hivi ameingia huyu Muhindi. Badala ya kukomana mambo ya ndani wanajihusisha mambo ya kiuni. Sasa itakuja kula kwao baadaye. Itakuja kula kwao baadaye. Anayefuata, nimesema hivi, anayefuata atakuwa ni Uingereza kwa kipio, sababu amekuwa ni mwepesi sana wa kusaidia, anaisaidia Ukraine wazi wazi. Nchini Ukraine kuna mamluki wengi sana wa Uingereza, kuna mamluki wengi sana wa Uingereza nchini Ukraine, na wengi wameuawa na wengine wametekwa, watafunguliwa kesi ya kunyongwa huko nchini Urusi. Wengi sana, wengi sana wamejaa. Sasa itakuja kula kwake. Nimesema Urusi akichafuka leo, Urusi akichafuka leo, taifa la kwanza kuchezea kipigo, kipondo, kuchabangwa itakuwa ni Uingereza. Sasa mambo yamekuwa tofauti. Mambo yamekuwa ni tofauti. Mambo yamekuwa ni tofauti. Mambo ni magumu mno, hali ni mbaya mno. Ukraine wanapumulia mashine, japo wanapambana kisabuni. Wanapambana kisabuni kwa kweli. Sasa Urusi ni mtu wa watu. Urusi anapenda haki. Urusi amekuwa ni mtu ambaye anasimamia haki, anapenda fair game. Hajataka maskini wa Afrika huku na Mashariki ya Kati ambao hamjui hili wala lile muendelee kuteseka na kuteseka na kuteseka, kuteseka na uhaba wa chakula. Urusi ameruhusu tena. Ameruhusu tena Ukraine aendelee kuuza chakula. Ameruhusu Ukraine aendelee kupitisha meli zake za chakula ziende Mashariki ya Kati, ziende Ulaya, zije Afrika, kwa sababu vita hivyo sisi wengine havituhusu. Wakina Kajamba nani huku kwangu pakavu tia mchuzi havituhusu. Kwa Urusi ameruhusu tena chakula kiendelee kusambaa kama kawaida, ila amesema kwamba atakayeshambulia tena, atakayejihusisha na kushambulia tena meli zake za kivita ndani ya Bahari Nyeusi, hata ipiga Ukraine, atapiga kwenye mshono, atapiga taifa ambalo litahusika na mashambulizi, sababu Urusi, Umoja wa Ulaya wameamua Wameamua kuunda magaidi. Amesema Urusi ya kwamba atakayejitoa mwanga, atakayehusika na kushambulia meli zake tena, basi itakula kwake mazima. Yangu ni hayo tu wanazengo. Kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo tayari. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 30,000 tu kwa bei ya Mwafrika. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo tayari. Kitabu hicho kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu, bei ya Mwafrika, bei ya mtoto wa mkulima. Piga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana wanazengo, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele daima. Basi tukaifahamu historia yetu japo kwa machache, kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo.